Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na wafanyakazi wa kiwanda cha ndege huko Ulan-Ude. Putin akisema shida zote zinazoshuhudiwa kwa sasa ni baada ya kuanguka kwa muungano wa Sovieti. Rais Putin ameendelea kusema kuwa Urusi inapigania kuendelea kuwepo kwake, kwani wa Magharibi maslahi ya kijiografia yamekuwa muhimu kwao kuliko hata mizozo ya itikadi ya Sovieti. Rais Putin ameongeza kuwa baada ya kuanguka kwa Usovieti, Magharibi ilijaribu kuitikisa Urusi kwa kuunda vikundi mbalimbali vya kigaidi, na licha ya Urusi kujaribu kuboresha uhusiano wake na Ukraine, lakini mapinduzi ya Wanazi ya mwaka 2014 yalivuruga kila kitu. Putin amesema Urusi itafikia amani na mafanikio ya kweli, kwani wa Magharibi walitarajia Urusi ingeanguka katika wiki mbili au hata tatu baada ya kuwekewa vikwazo. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya kigeni wa Uingereza James Cleverly amesema kuwa kuna ugumu wa kutaifisha mali za Urusi ambazo London imezishikilia, kwani hakukuwa na hatua kama hiyo hapo awali licha ya migogoro mingi kati ya nchi hizo kushuhudiwa. Ukweli ni kwamba si rahisi kama mbunge alivyosema, kumekuwepo na migogoro duniani, lakini hakujawahi kuwa na utaifishaji wa mali na ni lazima tuzingatie sheria za ndani na za kimataifa, Cleverly alisema akijibu swali la wabunge waliotaka kujua mpango wa serikali ya Uingereza wa kutaifisha mali za Urusi ilizozishikilia. Wakati hayo yakijiri, waziri wa fedha na uchumi wa Serbia Rada Basta ametoa wito kwa serikali yake kuweka vikwazo dhidi ya Urusi, akisema kuwa Serbia imekuwa ikilipa gharama kubwa kwa kutofanya hivyo. Serbia ni mshirika wa jadi wa Urusi na mahusiano baina yao yalianza kufifia baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine mnamo mwezi Februari mwaka jana. Na tuhitimishe vidokezo vya rubaa ya kimataifa kwa kuelekea huko Korea Kusini, ambapo waandamanaji wameingia majiani wakipiga nduru wakiitaka Marekani kuacha kuchochea vita kwenye taifa hilo. Huu ni mwisho wa vidokezo vya rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Usisahau kusubscribe. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Endelea kutuweka mahala pema moyoni.